Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tunakuletea kipindi chako bora kinachokwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, kipindi ambacho bila shaka kimekuwa na ladha na mvuto wa kipekee sana, na haswa watu kila siku watu wanazidi kuzinduka na kuamka kutokana na yale matango pori waliomezeshwa, haswa kwa nyakati na zama za sasa. Watu wakae kifahamu kwamba Uwahabi ni dini mpya, Uwahabi ni chama cha kisiasa. Haya mambo ambayo sasa watu wameanza kufunguka na kuelewa, wanabaini wazi sasa namna ambavyo Uwahabi umekuja kwa malengo gani, na hasa katika jamii ya sasa, na ambao wao ni wafuasi wa Muhammad Abdul Wahabi kwa namna hali ilivyo. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atatueleza kunako historia namna gani Uwahabi au mawahabi walivyofanya harakati zao za kuweza kuidondosha na kuivunja na kuiporomosha nguvu dola tu Uthmania ambayo iliweza kusimama imara kabisa kwa lengo la kutazama na kuimarisha Uislamu katika nyanja mbali mbali. Na leo tuko hapa Dr. Said Sheikh Al-Ghazali, tunaenda kutazama kunako sala hili. Je, historia inaelezaje namna ambavyo Uwahabi ulivyofanya kazi kubwa ya kwenda kuvunja dola ya Kiislamu, dola ya Uthmania kwa namna moja ama nyingine? Muda huu ni kwa ajili ya salamu na kisha tutakwenda kujua historia inasemaje. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kumshukuru yeye Allah tabaraka wa taala.
Naam. Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo tayari kabisa na afya tele na yuko na hari ya namna yake ya kuja kujuza kunako historia pale tulipoishia katika historia ya kujua namna gani Uwahabi ulivyopiga vita Uislamu na kupiga vita na kuporomosha dola ya Uthmania katika hali namna moja ama nyingine. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tulitazama katika kipindi kilichomalizika katika historia ya namna gani Uwahabi ulivyoanzishwa na kuingia katika kushambulia na kuweza kuporomosha ile dola ya Kiislamu.
Ya Allah.
Sasa tunataka tujue, je, ni kwa namna gani Wafaransa pamoja na Waingereza walivyoshikamana pamoja na Uwahabi kwa lengo la kuidondosha ile dola ya Uthmania, na mikakati yao ilikuwa ni kwa ajili gani? Na je, tunaposema Uwahabi sio Uislamu, tunasema kwamba ni chama cha siasa.
Naam.
Je, tunamaanisha au tunasema sema kwa mujibu wa historia?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Jambo la kwanza katika darsa letu lililopita tulikwenda kuona ni namna gani basi majasusi wa Kifaransa pamoja na wale majasusi wa Kiingereza namna ambavyo walivyojichomeka katika ardhi ya Iraki, lakini tukaona pia wakijichomeka katika ardhi ya Sham, lakini tukaona na dirii ya Najidi.
Naam. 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 Naam.
Lengo la msingi walikuwa wakiongea na wale zuamaul qabail, kwa maana wale wakuu wa makabila na haswa watu wa vijijini, wakawateka wale, kwa maana wakawakubali.
Naam. Makabila vijijini
Baada ya kuwakubali, nini kilichotokea?
tokea.
Hapa ndipo mahala ambapo nataka watu wafahamu vizuri.
Naam.
Ukitaka kuijua sharia, nenda kwa wana sharia.
Sheria. Naam.
Lakini kadhalika ukitaka kujua Masala ya electronic, nenda kwa watu wa electronic.
Naam. Electronic.
Lakini kadhalika ukitaka kuyajua mambo ya siasa, nenda kwa wana siasa.
Siasa.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tunafahamu na kujua kabisa ya kwamba Uwahabi ni chama cha siasa, basi lazima tuwatazame wanasiasa wenzao wamesema nini dhidi ya chama hiki cha siasa katika mazingira kama haya.
Siasa. Kiwahabi.
Sikiliza mambo jinsi yalivyo, ni namna gani basi hawa mawahabi pamoja na Al Saudi walifanya utaratibu wa kuweza kuidondosha Daulatul Uthmaniya. Hapa sasa nataka kila mmoja yule ambaye ana akili sawa sawa, lakini kadhalika ambaye ameiacha akili yake ikiwa huru, twende naye sambamba, na bila shaka yataeleweka mengi kabisa. Maneno ya Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan huwa anasema tulieni, kuna mengi yanakuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mengi yanakuja. Naam.
Warubama yajidu alqari'u dhallatahu fi mudhakkarati almutaammidi albirtani as-sabiqi fi Baghdad as-Sayr Harford Jones.
Naam.
Anasema mwandishi huyu anasema katika hali ya ufasaha, warubama yajidu alqari'u dhallatahu.
Naam.
Hapa kupitia historia hii inawezekana mtu akaweza kupata kile ambacho kilichompotea kwake kwa muda mrefu sana. Alikuwa hajui haya mambo yamekuwa hivi kwa utaratibu gani katika hali za namna hii.
Gani?
Hivi atavipata fi mudhakirati almutaamidi albirtani sabiqi fi Baghdad, katika vitabu mbalimbali ambao vilivyoandikwa na Mabritish ambao waliopita na kukaa na kufanya kazi pamoja na mawahabi na haswa walioweka kambi katika mji wa Baghdad kwa maana Iraqi. Mmoja katika hao ni huyu bwana mkubwa anaitwa Sir Hanford Jones. Huyu ameeleza walladhi asara Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Saud, ambaye yeye bwana mkubwa huyu zama zake walikuwa katika zama moja na mtu anaitwa Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Saud, zama zao ni moja. Wakana naiba liqunsuli lbirtani fi lbasira, lakini kadhalika naye alikuwa ni naibu wa balozi wa Kibritish katika mji wa Basra, ambaye alikuwa anaitwa Samuel Mansiti katika hali za namna hiyo. Walladhi akada fi taqririhi alistikhbariyati almuwajjahati lilkharijiyati albirtaniya alalaqati alwathiqati allati tajmau baina Abdul Aziz ibn Muhammad wa waladihi Saud, kiasi ambacho ameeleza katika takriri yake, katika ripoti yake ya habari ambazo zilizoelekezwa lilkharijiyati albirtania, kutokana na wizara ya mambo ya nje ya Kibritishi, ikielezea nini?
Saud. Naam.
Alalaqati alwathiqati, ikielezea mahusiano tena yenye nguvu, allati tajmau baina Abdul Aziz ibn Muhammadin wa waladihi, ambayo inamkusanya baina ya Abdul Aziz ibn Muhammad na mzazi na mtoto wake ambaye anaitwa Saud, wa baina almuqimati albirtaniyati fi albasra, na baina ya wakazi waliokuwa wa Kibritish walikuwa wakikaa pale katika ardhi ya Basra, kwa maana Iraqi, katika hali za namna hii.
Naam. Saudi. Basra. Iraq.
Hapa naomba twende vizuri. Lakini wa murasalatuhum almustamiratu maa alqansali albirtani fi albasra, kwa maana Mansiti, haithu jaa fi kitabihi As-Sayr Harfordi mujizu tarikh alwahabi ma nasahu. Sikiliza maneno haya. Na akasema ya kwamba kiasi ambapo kulikuwa na maingiliano baina ya Mabritishi waliokaa katika mji wa Basra kwa maana Iraqi, na baina ya risala na jumbe mbalimbali ambazo zilizokuwa zikiendelea kutoka katika ofisi za balozi wa Kibritish katika ardhi ya Basra ambayo ni Man City, haithu jaa fi kitabi, kiasi ambacho ameeleza katika kitabu chake yale aliyoyaona, yale aliyokutana nayo, yale aliyoyadhibiti. Bwana mkuu anaitwa Harford katika kitabu alichoita Mujizu Tarikhi Lwahabi manasuhu. Na haya ndio yale ambayo ninayoyanakili kutoka katika yale yaliyosemwa na bwana mkubwa huyu ambaye yeye alikuwa ni balozi wa Kibritish, alikuwa katika ardhi ya Basra kwa maana Iraqi.
Basra, Iraq.
Sikiliza nini alichosema katika hali ya namna hii. Yeye anasema tawassala Nabliyun, kadhalika walifanya mawasiliano na huyu Nabliyun ambaye ni qaidun askariyun wa siyasiyun faransi italiyul asli, kwa maana huyu ni kiongozi wa kijeshi na ni mwana wa siasa tena wa Kifaransa, lakini pamoja na kwamba ni mwanasiasa wa Kifaransa, lakini ana asili ya Italia.
Siasa. Italia.
Huyu bwana wao wanafanya mawasiliano kwa maana wakaita Bonaparte, yani katika mwezi ambao bila shaka ulikuwa ni mwezi Mei mwaka 1807 miladia, ni sawa na mwezi wa Safar mwaka 1222 Hijiria.
Hija.
Haya ndiyo yanatokea katika ardhi ya Basra katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Sikiliza nini kilichotokea hapo. Palitokea ila muahadatin Frankenstein, hapo palitokea makubaliano yanaitwa Frankenstein maa shahin farisin, makubaliano ya kwamba wao waungamane pamoja na Wafursi. Wafursi ni watu wa Irani. Sasa waungane kwa pamoja. Kana min ahami banuha, kwa maana ilikuwa ni katika miongoni mwa sehemu bora ambazo walizotaka. Qataa alalaqati siyasia, kwanza walitaka wakate mahusiano ya kisiasa, lakini watijaria, na mahusiano ya kibiashara, baina alfursi walbritaniyin, baina ya Wafarsi pamoja na Mabritishi, kwamba waliona kama mambo yanayokwenda na mchezo unaochezeka pale ni mchezo mchafu.
Kisiasa, kibiashara, naam. Wa Britishi.
Kwa hiyo wakaona hapa hakuna haja ya kuendelea na watu hawa kibiashara, hakuna haja ya kuendelea na watu hawa kisiasa katika hali za namna hiyo.
Kisiasa.
Kwa hiyo wakawa wamekusudia kuweza kukata na kuondosha kabisa suala la mahusiano katika mazingira kama haya. Sikiliza nini kilichotokea hapo sasa. Pakatokea nini? Wa ilanu shahi lharbi alaihim, na kuanzia hapo wakatangaza kuanzishwa vita baina yao. Watainu safiru lfaransi fi Tahran, lakini na wakaomba msaada wa vikosi vya Kifaransa katika mji wa Teherani katika nchi ya Irani.
Naam.
Katika hali ya namna hiyo, nataka uone ni namna gani haya mambo jinsi yalivyokuwa na vipi ilitumiwa fursa ya kuweza kwenda kudondosha dola la Uthmania.
Allahu akbar. Uthmania.
Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Je, Uwahabi ulitumia nguvu gani kuhakikisha dola ya Uthmania inaporomoka katika mazingira kama haya?
Uthmania.
Hapa sasa, wa taqdimi almusaadati almumkinati lilfaransiyin, na lengo maalum kadhalika wakipokea misaada mbalimbali kutoka katika vikosi vya Kifaransa fi hujumihim ala Hindi, katika kufanya mashambulizi yanayoelekea katika sehemu ya bara Hindi katika hali za namna hii.
Barahindi.
Na hii ilikuwa fi muqabili taqdimi tadribi alaskari alaurubi, na hii ilikuwa kutokana na komandi zile za majeshi ya Kiulaya lishahi walmusanadati diplomasia dhiddu Rus, na lengo la msingi ni kuyafanya haya kwa ajili ya kuogopa mziki au kwa ajili ya kuogopa nguvu za Mrusi katika hali ya namna moja au nyingine.
Urusi.
Kwa hiyo vikosi vya Kifaransa vikawa lengo lake vinataka vitawale vizuri, kwa maana vitawale Basra, vitawale Irani, lakini kadhalika na sehemu fulani za India, kwa lengo la kuogopa pawa na nguvu za Mrusi katika hali za namna moja au nyingine.
Mrusi.
Walam yamdi ala muahadati Frankenstein, na wala haikupita kutokana na makubaliano yale ya Frankenstein siwa shaharaini, isipokuwa ni miezi miwili tu. Hatta tawassala Nabliyun ila hadna Talsit, mpaka ilipofikia habari kutoka kwa huyu qaidun askari zilipofanya mawasiliano Mawasiliano ambayo yaliyoitwa Talsint au Tilsit yaliitwa katika hali ya namna hiyo, ma Kaisari Rusi, ambaye huyu alifanya mawasiliano na ikulu ya Urusi katika hali ya namna moja au nyingine.
Urusi.
Mimma adhafa min thimmati shahi bilwuudi alfaransia, jambo ambalo lilopelekea kuporomoka kwa zile ahadi za Wafaransa. Mine wazada min mukhawifi albirtaniyin, hali hii ikazidisha watu kuwa na mashaka hasa katika kwa hawa ma British katika hali ya namna moja tena ala alhindi ambao wanashambulia ili waweze kuikamata na kuitawala bara Hindi.
British. Hindi.
Sikiliza kilichotokea. Fasadarat awamiru lhukuma fi London, bas kadhalika vile vile zikapitishwa hukumu, yani zikatolewa taarifa katika mji wa London. Mji wa London ilichofanya ukatoa amri liirsali Harford Jones, atumwe bwana mkubwa Harford Jones atumwe baada manhihi laqab, baada ya kumpa jina la badala la ushujaa linaloitwa Albarunia fi bi'thati ila Tahran.
John.
Huyu alitumwa aelekee wapi? Teherani, kwa maana aelekee Iran.
Tehran.
Kufanya nini? Bumuhimmatin mutaaddidatin wa muaqadatin fi biladi Faris wal Iraq, ili kadhalika aende na ujumbe, lakini kadhalika na ushauri wa aina mbalimbali, lakini kadhalika apeleke mawazo baina ya Wafaris na wa Iraq, kwa maana baina ya watu wa Irani na baina ya watu wa Iraqi. Faqad amara Jones fi hali fashlihi, lakini pamoja na kwenda katika hali za namna hiyo, Jones alifeli malengo yake. Sasa baada ya kuona malengo yake yamefeli, alifanya nini? Fattasala bil amiri Saudi ibn Abdul Aziz zaimu daulati alwahabiyya.
Allahu akbar.
Baada ya kufeli mawazo yake Iraki na kufeli mawazo yake Irani, akaona hapa cha kufanya lazima nifanye mawasiliano na mtawala au bil amiri, amiri wa Saudi Ibnu Abdul Aziz ambaye anaitwa Abdul Aziz zaimu daulati alwahabia, ambaye ndio aliyoipa nguvu dola na pawa za Uwahabi katika hali za namna hii.
Yeah.
Alladhi kana yusaitiru fi dhalika alwaqti ala jazirati alarabi min albahr ila albahr, ambaye wakati huo alikuwa tayari ameshateka maeneo mengi kabisa ya Jaziratul Arab, kwa maana tunaielezea sasa Saudia ya sasa.
Mengi. Saudia.
Likasbi taawunihi, sababu ya kumpigia simu ni kwa sababu ya kutaka msaada wake dhiddu ay taqaddumi alfaransi, kutokana na namna vinavyoweza kuendelea kuchukua maeneo, yani vikosi vya Kifaransa visiweze kuendelea tena katika hali za namna hii tena, min albahari almutawassit, kutoka katika bahari almutawassit fi tijahi alhindi, katika kuelekea katika sehemu ya bara Hindi.
Faransa.
Soma kitabu kinachoitwa Mujizu Tarikh alwahabi, ambayo kilichotungwa na bwana mkubwa huyu ambaye ni jasusi la Kiingereza ambaye anaitwa Harford Jones. Utapata kwa ufasaha katika hali za namna hii. Alikuwepo, aliyaona, alishiriki operation nyingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaongea anachokijua, anaongea kilicho kuwepo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sipo.
Sasa leo apatikane mtu ambaye hakushiriki hata kwa kisu, alafu aseme kwamba haya yanayosemwa ni uongo. Mwenyewe alikuwepo na akashiriki operation nzima hizi, anasema haya ndiyo yaliyotokea.
Ndiyo yaliyokuwa.
We ni nani wa kusema kwamba yeye uongo huo? Ni nani wewe katika hali za namna hiyo, wakati hata kuwepo hapo katika maeneo hayo, hata kuzaliwa bado hujazaliwa wakati watu wanafanya majambo kama haya.
Sasa shekhe, hata wakisema uongo ndio setup imekubali.
Naam, sahihi
Katika hali za namna hii tunaona kwamba mtu akwambia ni uongo, historia anaizungumza aliyekuwepo, aliyefanya na hatua za kufikisha hapa alipofika wao kazifanya, wewe unasema uongo. Setup hiyo imekubali.
kabisa kabisa. Yani hawa watu wakishasetiwa, yanakuwa yale ya maana hayawezi kuingia katika akili zao wala katika vichwa vyao, bali upuuzi na ujinga ujinga ndio unakuwa unajaa katika vichwa vyao. Sikiliza sasa nini kilichotokea katika hali za namna hiyo.
Naam.
Hapa ndio mahala naomba sasa watu wafungue masikio yao. Laqad lidhalik, kwa hali hiyo, faqad surra al-injilizu kathiran indama alimu anna hunaka asabatun badawiyatun mutamarridatun wa kharijatun an sultat markazi alkhilafati alislamia. Balaa ndo linaanza hapa sasa.
Katika hali ya namna hiyo walifurahishwa sana Waingereza pindi ambapo walipotambua ya kwamba katika sehemu ya Saudia ya sasa, kwa maana katika Jaziratil Arabi wakati huo, kwa maana Saudia ya sasa, walipotambua ya kwamba katika Saudi asabatun, kumetokea ule uselfish, kwa maana ubinafsi badawia wa watu ambao wanaoishi vijijini, kwa maana watu washapasuka sasa vipande vipande, kila mmoja amekuwa na ubinafsi pale alipo.
Ya sasa nafsi.
Tena mutamarridatun, tena kila mmoja anaona kundi, yani watu washapasuka makundi makundi, na kila kundi linaona kundi jingine sio katika hali za namna hiyo.
Sio.
Wa kharijatu ala sultat markazi alkhilafati alislamia, na kundi hilo tayari limekwisha jitoa katika tawala na taratibu za khilafa ya Kiislamu katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Unaona mambo haya. Muingereza sasa alipoona tayari katika Saudia ya sasa tayari kuna mpasuko mkubwa kabisa baina ya makundi makundi tayari ameshajijenga katika mazingira kama hayo.
Ndio.
Yeye katika hali za namna hiyo, na watu wameachana na utawala wa Kiislamu, kila mmoja kwa maana wanaupiga vita sasa utawala wa Kiislamu. Sikiliza kilichotokea, watawassamu khaira bitilka alharakati almutamarrida. Sasa hapo wao wakahisi kabisa kheri upande wao inakuja kutokana na hizo harakati za kila kundi lipo katika vyake vyake likipiga vita utawala wa Kiislamu katika hali za namna hiyo.
Kiislamu.
Angalia balaa hili. Lakini wadhahaba albadhu min almustamirina, na kadhalika likaenda baadhi ya hawa wakoloni, lian yakuna arabiyan akthara min alarabi anfusihim, wakapandikiza kwa Waarabu ya kwamba Uarabu ndo kitu bora zaidi kuliko nafsi za wao wenyewe Waarabu.
Allahu akbar.
Unaona hatari. Uislamu unatuambia muumini kwa muumini mwenzake ni kama mwili mmoja.
Mmoja
Walipokuja Waingereza wakapandikiza kwa hawa Waarabu ya kwamba Uarabu ndiyo bora kuliko nafsi zao katika hali za namna hii.
kuliko hata nafsi ya
Tunaenda vizuri sasa hapa, nafikiri tutaelewana vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tunakwenda vizuri kabisa.
Hili wakalipandikiza katika hali za namna hiyo. Baada ya kulipandikiza kulitokea nini? Fayutalib minadhmin hukmin arabiyi lilmanatiqi alarabiya wa tardi alatraki minha. Hapa sasa wakaanza kuleta hukumu za Kiarabu, sio za Kiislamu tena, kama jinsi ambazo zilizokuwa zikifanyika katika Daulatul Uthmania.
Uthmania.
La, hapa wakaanza kuleta hukumu za Kiarabu katika maeneo yote yale yaliyokuwa yakitawaliwa na Waarabu, wa tardi al-atraki minha, na wakaanzisha operation ya kuwafukuza Waturuki katika maeneo hayo.
Allahu akbar.
Naona mambo hayo. Daulatul Uthmania ambapo ilikuwa imetawaliwa sana na Waturuki, wakaanza kutimuliwa na kufukuzwa Waturuki katika nchi hiyo.
Waturuki.
Wa huwa ma tamahadat anhu alfikratu aljahmiya allati aradaha Sairu Henry McMahon wa Lawrence ala Sharif Hussein fi Makkah lahiqan. Na hayo ndio matokeo ya fikra ambazo zinazoitwa Jahnamia, fikra ambazo zilizoletwa na mtu mmoja akiitwa Sir Henry McMahon pamoja na Lawrence ala Sharif Hussein fi Makka, kwa kwenda kumuhadaa na kumdanganya Sharif Hussein akiwa katika ardhi ya Makka.
Maka.
Unaona mambo jinsi yalivyo.
Naam.
Sasa hapa wanaingia sasa na wanatawala sasa mji wa Maka au wanatawala katika nchi ya Saudia, baada ya kuwa tayari sasa Waingereza wameona hii ndiyo fursa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maka. Saudia. Fursa.
Mwishoni nitamalizia hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Amma binisbati al-alaqati al-injilizma al-Saudi, imma kwa mnasaba baina ya Waingereza pamoja na al-Saud, fakama dhakartu, mwandishi anasema kama nilivyotaja, fa inna dhuhura alharakati alwahabiyati mumathilati bi ali Saud, hakika kudhihiri kwa harakati za kiwahabi ambazo harakati hizo za kiwahabi zilizopewa nguvu na Al Saudi, fa innaha batat tushakkilu akthar masdara lilizaj walqalaqi binisbati liluthmaniyin.
Saudi.
Hapo sasa harakati hizo zilipata nguvu mno Na zikawa tishio ambalo lilokuja kuleta hatari iliyoporomosha na kumaliza daula ya Uthmania katika hali za namna hiyo.
Dola Uthmania.
Sio, naelewa vizuri?
Allahu akbar. Naam.
Sasa kwa hali hii, wa asbahu waraqata rabihatan yatanafasu alaiha alinjilizu walfaransin. Lakini katika hali ya namna hiyo sasa, na wakawa wao ndio vinara wanaotumiwa na Wafaransa pamoja na Waingereza.
Waingereza.
Kwa hiyo Al Saudi na harakati zake alizozipa nguvu za Uwahabi wapo chini ya msaada wa Ufaransa na Uingereza katika hali za namna hii.
Kiwahabi. Faransa na Muingereza.
Walihadha, na kwa sababu hii, fa inna dhuhura tilka alharakati damawiya, hakika kudhihiri kwa hizo harakati zilizomwaga damu za Waislamu wengi, kwa maana harakati za kiwahabi zilizoua Waislamu wengi, kad asada alinjiliza, zimempa msaada mkubwa sana Muingereza, tena kathiran, wakadu an yatiru min alfarhi, na wakakaribia kurukaruka kwa furaha Waingereza walipoona katika hali ya namna gani, birraghmi min alkhilafi ddini wa ideoloji walaqidi wa hatta alhadari.
Damu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi ni hatari kabisa. Sikiliza vizuri, wao walifurahi sana kwa mazingira gani? Pale ambapo walipoona wamefanikiwa kuleta nini? Alkhilafi dini, mizozo au tofauti katika dini tukufu ya Kiislamu.
Zadi. Allahu akbar.
Likatoka kundi likawa kila kitu lenyewe linapiga vita, hicho sio sawa, hichi kadha, hichi kadha.
Din bid'a. Kufru.
Katika hali za namna hiyo, Waingereza wanapiga makofi na kurukaruka na kufurahi.
Makofi safi kabisa.
Kwa sababu gani? Wamefanikiwa minal khilafi dini, kuleta tofauti za kidini, wal ideology, na tofauti pia za kimaarifa na kimitazamo. Kwa maana wamefanikiwa kumuona huyu akienda kuomba dua katika sehemu ya makaburi, wao wamefanikiwa kuwafa watu wengine waone ule ni ushirikina na waanze kumpiga vita yule kwa tendo lile la yeye kwenda kuomba dua katika eneo la makaburi katika hali za namna hiyo.
Ushirikina. Lile makaburi.
Unaona mambo jinsi yalivyo.
Naam.
Muingereza na Mfaransa wakapiga makofi na kufurahia, wakasema sasa tumefanikiwa katika mambo yetu.
Makofi.
Lakini kama hilo halitoshi, wal aqaidi, na wakawa wanafurahi sana kwa kuwa wamefanikiwa kuleta tofauti za kiakida katika mazingira kama haya. Anakuja Wahabiyu anasema yeye ndo mwenye akida sawa sawa, ambaye asiokuwa Wahabiyu huyo hana akida sawa sawa.
Sahihi. Sahihi.
Muingereza na Mfaransa wanapiga makofi na kufurahia kwa sababu wanasema kazi tumemaliza katika mazingira kama haya.
Imemaliza.
Sikiliza sasa, wa hata alhadari, mpaka mji pia. Yani wakafikia wakati wakaweza kugawanya pia mpaka mitazamo ya kimiji, kwa maana mtu akitoka mji fulani huyo sio, akitoka mji fulani huyo ndio.
Allahu akbar. Ndio.
Unaona mambo, Waingereza na Wafaransa wakarukaruka kwa furaha.
Naam. Wakafanikiwa
Kwa nini? Sikiliza, wanarukaruka kwa furaha, lianna himamahumul asas, kwa sababu umuhimu wao ambao walikuwa wanaukusudia hasa wa msingi zaidi, kana tatbiqu siasia, ilikuwa lengo la msingi ni kupandikiza siasa katika mazingira kama haya.
siasa.
Kwa hiyo katika hali za namna hii, bila shaka wala wasiwasi, Muingereza, Al-Saudi na Mawahabi wakapandikiza siasa katika ardhi ya Saudia.
Siasa Saudia
Katika hali ya namna hii, ndio maana tunasema Uwahabi ni chama la kisiasa, Uwahabi ni dini mpya katika hali za namna moja au nyingine.
ni dini mpya.
Sikiliza maneno ya mwisho ambayo nakwenda kumaliza kipindi hiki katika siku ya leo. Wala dhaira fi anna an yatahalafu maa shaitani nafsihi fi sabili tahqiqi masalihihim alistirtajia. Lakini kadhalika, na wala hakuna shaka wala wasiwasi ya kwamba hapa kunakuwa na mikataba ya kishetani. Tena sio shetani wa kutafuta, shetani mwenyewe kabisa, fi sabili tahqiqi masalihihim alistratijia, kwa ajili ya kuhakikisha wanapata maslaha yao ya Kimikakati katika hali ya namna moja au nyingine.
Mwenyewe.
Yaani hapa tunaona kumbe kutengenezwa ili kundi la kiwahabi kwanza ni chama cha siasa na sio dini kama wanavyoaminishwa baadhi ya watu kwamba ndio dini sahihi imekuja kurejeshwa.
Siasa,
Sio kweli, bali ni chama cha siasa.
siasa
Lakini kadhalika tunaona kumbe katika chama hiki cha siasa kina mikakati maalum, istratejia, kwa maana mikakati maalum ambayo imewekwa pale kwa na Mfaransa pamoja na Muingereza.
maalum na Mwingereza
Kwa hiyo kwa mikakati hiyo sasa ndio hapo bila shaka tukasema jamani, amkeni, Uwahabi ni chama cha siasa, Uwahabi ni dini mpya katika hali za namna hii.
ni dini
Ndio maana utaona mahala popote anapokaa Wahabi lazima alete mizozo, lazima alete mapambano, lazima alete vurugu, kwa sababu ndio taratibu za vyama zinavyokuwa katika mazingira kama haya. Lakini Muislamu akikaa mahala utaona pametulia, pana amani, pana utulivu.
utulivu.
Akikaa Wahabi ni mizozo, mapambano na mfano wa hayo. Chama la siasa hilo, dini jipya hilo katika hali za namna hii. Pamoja na hivyo, anasema fi izahati dhalika alkabusi aluthmani ajathim ala sudurihim. Lengo la msingi la hizi istratejia, mikakati ni nini? Mikakati muhimu kabisa fi izahati dhalika alkabusi aluthmani ni ya kuondosha mizizi ya daulatul uthmania aljathimu ala sudurihim, ambayo ilikuwa imejikita na kuleta athari katika vifua vyao. Yani Waingereza na Wafaransa kila walipokuwa wakitazama daulatul uthmania wanaona ndio kikwazo kikubwa katika maisha yao, wanaona ndio kikwazo kikubwa katika biashara zao, wanaona ndio kikwazo kikubwa katika siasa zao.
Naam, maisha yao, siasa zao
Kwa hali hiyo sasa wakaamua wafanye taratibu za kuondosha na kuidondosha daulatul uthmania, siasa zao ziweze kutawala, biashara zao ziweze kufanyika na kadhalika, tamaduni zao za kikoloni ziweze kufanyika kwa uzuri kabisa katika maeneo ya aina mbalimbali katika hali za aina hiyo kabisa.
mbalimbali
Na ndio maana wakasema walladhi yaqifu uqba, yani Daulatul Uthmania ni dola ambalo lilikuwa likistopisha au likiziwia amama tausii mashariihim alistimariya fi lmintaqa, lilikuwa likiziwia kujitanua kwao, tena kujitanua kwao katika sharia zao za kikoloni katika maeneo ya aina mbalimbali.
mbalimbali
Kwa hiyo wakaona jambo la msingi ni kukiondolea mbali kikikwazo ambacho ni Daulatul Uthmania.
Uthmania
Tunaondoaje? Katika mazingira gani? Kwa utaratibu gani? Ndio pakatengenezwa mikakati ambayo ikaenda kuanzisha Uwahabi ambao ndio ambao uliotumika katika mazingira kama haya.
ukawatawanya watu
Hebu tazama namna kilichofanyika ni kutawanya watu, kuvuruga watu, kupoteza nguvu za Daulatul Uthmania, matokeo yake kudondoka rasmi kwa Daulatul Uthmania katika hali za namna hiyo.
Uthmania.
Sasa Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hizi ndiyo historia ambazo mawahabi wamefichwa historia hizi, na haitatokea kuja kuzipata historia hizi, kwa sababu wao wanatakiwa kujua kile kilicho mbele ya macho yao na sio kujua kilicho, yani huku nyuma kulitokea nini.
Yallah, wow, naam, nini, naam,
Wao hawatakiwi kujua hivyo, yani ndio shida iko hapo.
na ndivyo alivyopangwa
Na ndio maana utaona tunapoyasema haya wanakuwa wakali mno, wanatukana sana. Tunapoyasema haya kadhalika wanatetemeka mno, wanababaika na kuweweseka. Kwa sababu ni nini? Wanajua kabisa kwamba tunaunguza kichaka. Kwa hiyo kuna mambo mawili, imma aliyo ndani ya kichaka atoke mbio watu wamuone yule anakimbia, au akomae umo umo aungue pamoja na kichaka.
kichaka cha,
Ndio kinachotokea katika mazingira kama haya.
naam,
Imma aliyojificha katika kichaka atoke mbio watu wamuone yule anakimbia, au akomae aungue akiwa ndani ya kichaka.
au yule anakimbia sasa, aungue na kichaka.
Ndio mambo yanayotokea katika mazingira kama haya.
Allahu
Kwa hiyo ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Kwa hali hiyo sasa tutakuja kutazama katika darasa letu lijalo mahusiano baina Britania wa baina Suul Wahabia.
yallah,
Sasa umeona maana kuna mahusiano baina ya mawahabi na kuna vitu vinaitwa as-Suul Wahabia. Suul Habia maana yake ni muunganiko sasa baina ya Mawahabi na Al-Saudi, wanasiasa hawa. Je, kulikuwaje na mahusiano yao yalikwendaje? Taratibu zao zilikuwaje? Ndio maana tunasema hili ni chama la siasa na hii ni dini mpya.
Mpya,
Uislamu ni dini nyingine, Uwahabi ni dini nyingine kabisa.
dini nyingine,
Kwa hiyo msipate tabu mkiona mtu analeta fatawa za Kiwahabi. Ukiangalia katika fatawa za Kiislamu tofauti na fatawa za Kiwahabi. Uwahabi ni dini nyingine, Uislamu ni dini nyingine, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
nyingine. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa bila shaka historia inazidi kupamba moto, maana kama ni gari ndio inazidi kuongeza spidi na kasi inakuwa ni kubwa zaidi. Ikiwa tumetazama leo namna ambavyo hawa mabwana walivyofanya kazi kubwa, maana yake wa British kwa maana wa Uingereza na Wafaransa walivyoweza kupambana na kusherehekea kwa hali ya juu mno, baada tu ya kuona Uwahabi umefanikiwa kuwagawa watu makundi kwa makundi. Maana yake watu wa vijijini wao wanasimama wao kama wao na watu wa mjini wanasimama wao kama wao, lakini wanapambana wao kwa wao. Maana yake nafasi ya kupenyeza siasa zao imepatikana katika utulivu wa hali ya juu mno. Maana yake sasa Uwahabi unaona namna ambavyo ulivyoweza kuishambulia dola hii, dola Uthmania ambayo sasa ilisimama imara na kwao ikawa ni kikwazo. Baada ya kufanikiwa Uwahabi kwenda kuwashambulia kushambulia utawala wa Uthmania, basi na wao wakasherehekea. Sasa ya kwao ni mepesi kupenya. Lengo lao kubwa ni kuweza kupenyeza siasa zao na masala yao ya kibiashara. Maana yake sasa tukisema Uwahabi ni chama la kisiasa hatubahatishi, ndivyo historia inavyozungumza kwamba Uwahabi ni chama la kisiasa, lakini pia ni dini mpya. Ndiyo maana sisi hatutoshangaa kuona mtu akitoa fatwa za kiwahabi akisema na Uislamu tutakataa, lakini tukiona fatwa inahusiana na Uwahabi dini yake inakubaliana na fatawa zake, ila kipiwa mizani ya Kiislamu inakataana, kwa sababu mizani ya Kiislamu na mizani ya kiwahabi ni mizani miwili tofauti katika hali za namna moja ama nyingine.
Yani al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nimeona clip moja mpaka nikashangaa.
Yalla.
Hawa jamaa wanashangaza sana.
Naam.
Yani nimeshangaa vipi? Amekuja muwahabi anatoa fatwa, anasema ijma sio hoja. Yani kwa maana ukiwa na ijma ya aimmatul arba wal aimma wanne sio hoja kabisa. La, inawezekana wakatoa wale aimmatul arba wote wanne wakasema jambo vizuri kabisa, kwa maana ashabi al-madhahib al-Imam Malik, Imam Shafi, Imam Hanafi na Imam Ahmad, wote hao wanne kwa maana wakitoa jambo lote wakawa wamelieleza ijmaa yao ikakubaliana nalo.
Hanbal. Naam.
Wao mawahabi wanasema hiyo sio hoja.
Si hoja.
Kwa tena katika hiyo klipu akatoa mfano, hii hapa Sheikh ataiweka hapa mtaiona.
ومن القواعد أيضا اتفاق الأئمة الأربعة ليس بحجة ولا بإجماع. اتفاق الأئمة الأربعة ليس بحجة ولا بإجماع. ماذا نقصد؟ من نقصد بالأئمة الأربعة؟ أصحاب المذاهب، الإمام مالك وأبو حنيفة والشافعي والإمام أحمد رحم الله الجميع رحمة واسعة. لا تظنن أنهم إذا قالوا بقول يكون حجة أو أن الحق لا بد أن يكون موافقا لأقوالهم، لا. فاتفاق الأئمة الأربعة ليس بحجة ولا يوصف بأنه إجماع. ولذلك قد يكون القول الراجح في خلاف ما قالوه. مثال واحد فقط: من فوت الصلاة متعمدا هل يقضي ولا لا؟ اتفق الأئمة الأربعة على أنه يقضي، لكن القول الصحيح أنه لا يقضي، واختاره شيخ الإسلام.
Akatoa mfano, anasema kwa mfano swala la mtu ambaye amepitwa na sala, je, ana uwezo wa kulipa sala? Madhehebu yote yale manne yanasema inafaa mtu alipe sala. Lakini akaja yeye akasema hiyo sio hoja, hoja iliyo sahihi kwamba hawalipi, na hii ni kwa kauli ya Ibn Taymiyyah. Sasa angalia maajabu ya hawa watu hapa. Yaani Ibn Taymiyyah akisema basi kauli yake ina nguvu, ina uwezo wa kuvunja zile ijimaa zote za wanavyuoni wale katika madhahibi al-arbaa. Unaona si hatari?
Allahu akbar.
Wakati hawa wanavyuoni wanne hawa wao walikuwa katika zile karne tatu bora.
Hatari sana.
Yaani ni hatari kabisa hawa watu jamani.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ndio maana tunasema Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine.
Yani Sheikh,
Ukitaka kujua hilo, wewe fuatilia mengi ya Kiwahabi na fuatilia mengi ya Kiislamu, utabaini kabisa ya Kiislamu yanakwenda vingine, ya Kiwahabi yanakwenda vingine.
ni mengi.
Kwa hiyo chama la siasa, dini jipya hilo.
Naam, chama la siasa na dini mpya litokanalo na Wahabi. Tuna mingi ambacho tunaweza kukisema kama tanbihi kwa watu wetu, ndugu zangu ambao tuna vijana wanakwenda kusoma mahala na sehemu mbalimbali. Jamani, tuwe makini sana. Kijana wako akienda kusoma chama hili la siasa la Kiwahabi au dini hili la Kiwahabi, basi akitoka huko alipokwenda kusoma, akifika nyumbani anaanza na wewe kwanza. Maana yake nini? Tuamke ndugu zangu, tafuteni mahala sahihi vijana wetu waende wakasome ili waweze kujinusuru na kujikwamua kunako chama hili la siasa au dini hili jipya la Kiwahabi ambalo lina taratibu zake zingine, lina mifumo yake mengine. Ndiyo maana pia kutazama akida zako ni zingine. Bila wewe kuwa na tauhidi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe haujakamilisha akida yako sio sahihi. Maana yake sasa hili ni dini lingine na Uislamu ni dini nyingine. Ndiyo maana sisi tunavyofahamu ni moja tu, lakini wao hayo sio maana yake. Ndugu yangu, tuamkeni, vijana wetu wakasome mahala palipo sahihi, ili tuweze kupata watu wengi ambao wanaweza wakawa katika dini tukufu ya Kiislamu ambayo ina misingi yake, ina taratibu zake na ina miongozo yake. Tusiende kusoma dini hili la Kiwahabi ambalo ni hatari sana kwa namna moja ama nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie watu wazidi kuamka wenye akili na sasa waweze kutumia akili zao ili waweze kuona kwamba Wahabi ni dini jipya, lakini pia Wahabi ni chama la kisiasa. Nikwambie tu, endelea kuwa nasi. Kipindi chako ambacho tulichokuwa nacho hapa mezani kwetu ni habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Ukatoliki, lakini kubwa zaidi tunasema kwamba habari zenu tunazo. Tulieni, tulieni, kuna mengi yanakuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.